Tuna agenda moja tu, alama tatu ya kila mchezo. Ibakie sasa bahati na mchezo unavyokwenda, kwa sababu hata hizi timu zinajiandaa kucheza na Yanga, na wanapocheza na Yanga wanaweka nguvu kubwa kuliko wakicheza wenyewe kwa wenyewe hawa kwa timu ambazo ziko kwenye mido, nafasi za kati na kati ya ligi. Kwa hiyo lazima tujue kabisa kwamba tumecheza na timu nzuri, na hata mchezo uliobadilika leo na Mwalimu Juma Mwambusi katika press ambayo ilifanyika siku ya jana na juzi, aliweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo atabadili kikosi na kuweka ule mtiririko uendane na mchezo wa leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa alama tatu tena, alama tatu tena zikiwa na mchezo mzuri. Yani nafsi kwatu. Hakuna shabiki wa Yanga atakayelalamika leo kwamba wao tumepata goli moja, pira jingi limepigwa. Yes. Inshallah waambie kwanza washinde zile walizonazo. Hatuwezi kuzungumza kitu ambacho bado hakijapatikana. This is football. Na kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, we believe on Young Africans. Sisi ni mabingwa wa kihistoria na itabakia hivyo katika tamathali ya utendaji, lakini kwa namna ambavyo mwalimu wetu Juma Mwambusi kafanya proper rotation of the team, inakuja kukupa nguvu ya kuona kwamba kipo, we have something to offer. Lakini kikosi kwa pamoja kimecheza vizuri na jambo kubwa ni kuwatazama michezo mingine inayofuata kwa kadari yake Mwenyezi Mungu inshallah. Naamini katika mechi 9 zilizosalia yapo majibu mazuri kabisa kwa wanayanga na lipo tabasamu. Sijakata tamaa kwa sababu siku zote kiungwana, la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa mbele ya rahma za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ipo, this is open football, na huu ni mpira wa miguu, na mpira wa miguu na matokeo yake unaweza yakakuduaza siku unaotarajia upate matokeo sahihi huyapati, na siku ambayo hutarajii yanakuja tu automatically.